Karibu sana kwenye Sports Update ya BM News. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, popote pale ulipo, mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Hapa ndipo nyumbani kwa burudani za kimichezo. Wekundu wa Msimbazi Simba, tayari mambo yameshakuwa hadharani pale ambapo kitu ambacho kilichokuwa kikisubiriwa kwa hamu kwelikweli, hatua ya makundi kwenda kuwajua wapinzani wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, mambo yameenda kuwa hadharani. Shirikisho la mpira barani Afrika CAF wameweza kuweka hadharani nani na nani anaenda kukutana na nani kwenye michuano hii ya CAF, kombe la shirikisho barani Afrika na kombe la Champions League ama klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande wa Wekundu Msimbazi Simba, mambo yameenda kuwa hadharani kabisa na yameshafahamika nani na nani ataenda kukutana kwenye hatua hiyo ya makundi. Na ukijaribu kulitazama kundi la wana Lunyasi, Wekundu Msimbazi Simba, unaona kabisa mambo yataenda kuwa mazuri zaidi kwenye kundi hilo. Na ukijaribu kuzitazama zile timu 16 ambazo zipo kwenye hatua hiyo ya makundi, unaona kabisa magiant, timu ambazo zinazoogopwa na zinazopewa asilimia kubwa ya kuchukua taji hilo ya kombe la shirikisho ni RS Berkane, Zamalek ambao ni mabingwa watetezi kombe hili, na ukumbuke kwamba ndio ambao mabingwa wa kombe la Super Cup baada ya kumfunga Al Ahly pale nchini Misri. Lakini pia USM Alger naye pia anatazamiwa kwa jicho la tatu, huenda ikawa naye pia anapewa ule chapuo la kuweza kuchukua taji hili. Lakini pia RS Berkane na Al Masry pamoja na Zamalek na USM Alger, hizo ndio timu nne zinazotazamwa kwa jicho la tatu. Huenda bingwa atapatikana kwenye timu hizo nne. Mwingine ni Wekundu Msimbazi Simba ASEC Mimosas, moja kati ya timu ambazo zinazokuwa na tishio mkubwa kweli kweli. Lakini pia ukienda kwa upande wa RS Berkane, misimu mitatu iliyopita nyuma wameweza kuwa mabingwa hawa. USM Alger nao pia wamekuwa mabingwa, kadhalika Al Masry hajawahi kuwa mabingwa kwa kombe hili, lakini pia tu kwa sababu ya uwekezaji ambao waliokuwa nao unapelekewa kupewa asilimia kubwa ya kuweza kulichukua taji hili la Wekundu Msimbazi Simba. Lakini tujaribu kulitazama kundi hili ambapo Simba ameweza kupangwa na hawa magiant. Ukimtazama Zamalek, msimu uliopita alikuwa bora zaidi kwenye kombe hili la shirikisho, amefanya mazuri zaidi, na baada ya kuchukua taji hili kombe la shirikisho na kuchukua kombe la Super Cup, kwa maana kwamba uwekezaji umezidi kuwa bora zaidi, uwekezaji umeweza kuongezwa na kutengeneza ile falsafa ya kufanya vizuri kwenye kombe hili la shirikisho. Lakini pia ukitazama kwenye bodi yao ya Zamalek, wamejaribu kuongeza watu wanaoufuatilia mpira barani Afrika, na ukijaribu kutazama kiutendaji naona kama vile imeenda kuleta ile chachu ya kutengeneza maendeleo zaidi, na wamesema kwamba msimu huu utakuwa ni msimu wa mwisho wao kushiriki kombe hili la shirikisho barani Afrika. Moja kati ya viongozi wa Zamalek alisikika na kusema kwamba msimu huu utakuwa msimu rahisi kwao kwa sababu ya timu ambazo zilizoweza kufuzu kombe hili la shirikisho barani Afrika hatua ya 16 na hatua hiyo ya makundi, kwa maana kwamba mambo yataenda kuwa mazuri zaidi kwa upande huo. Lakini pia kwa RS Berkane, baada ya msimu mmoja kukosa taji na msimu huu kukosa taji, msimu uliopita waliweza kuchukua ubingwa huo wa kombe hilo la shirikisho baada ya USM Alger kuchukua, akafuata RS Berkane na kisha akafuata Zamalek. Kwa wamesema wao pia wameendelea kuwekeza na wameendelea kuweka mipango mikakati kwa bora zaidi. Lakini ukilitazama kundi hili ambalo Simba yupo hapa, namuona CD Lunda kutoka pale nchini Angola. Hawa ndio vibonde, naweza nikasema hivyo, ni timu ambayo ipo ni underdog, timu ambayo haina madhara, lakini kwenye football lolote linawezekana kutokana na mmejiandaje, wapinzani wenu wakoje, hilo pia linaweza ikatokea. Lakini kwenye mpira hakuna kitu kinachoitwa underdog, lakini ukijaribu kuzitazama kwa uwekezaji, ubora waliokuwa nao, Simba iko vizuri sana, kwa sababu ukienda zile kwenye ile top 10 ya vilabu bora barani Afrika, unaenda kumtazama pale Simba yuko pale. Kwa hiyo Zamalek, lakini RS Berkane hayupo. Kwa hiyo ukijaribu kufata hivyo unaiona Simba ndio giant kwenye kundi hili, kwa maana kwamba yupo kwenye ile top 10 ya timu bora barani Afrika. Lakini kuhusu mataji, Simba hajachukua taji lolote la Afrika. Kwa hiyo unajaribu kutazama RS Berkane, hawa Zamalek wameendelea kuwa bora zaidi kwenye mataji hayo, lakini Simba yeye anajivunia kuwa kwenye top 10 ya nafasi 10 zile barani Afrika, yuko pale nafasi 6, kwa maana kwamba anaendelea kupiga mwingi kweli kweli kwenye kombe hilo la shirikisho. Lakini ukiwatoa RS Berkane na ukiwatoa hawa Zamalek, kama Simba atafanikiwa kutoka hapa na kuingia hatua ya robo fainali, kwa maana kwamba mambo yataendelea kuwa mazuri zaidi. Ukitazama hili kundi unaona kabisa Simba anaenda kuchukua ubingwa huu, kwa sababu ukimtoa RS Berkane na Zamalek, USM Alger, Al Masry kule, na kabisa kundi itakuwa jepesi sana, michuano itakuwa mepesi mno, bila kuwasahau na ASEC Mimosas. Lakini kuna vilabu vingine ambavyo ni vidogo lakini vinapiga mwingi kweli kweli, havipewi vipaumbele, lakini kwenye football lolote linawezekana. Lakini tupo tu kwenye angalizo, ukijaribu kuzitazama hizi timu unaona kabisa Simba ana nafasi kubwa sana ya kufika mbali, na hata kama asipochukua taji hili, lakini kwenye hatua fainali, nusu fainali, namuona kama anaweza akafika kule kwa sababu ya timu ambazo zilizokuwepo. Lakini wakijaribu kuiset ile standard yao ya ubora zaidi, naweza nikasema kwamba lolote linawezekana Simba kufika nusu fainali na hata fainali yenyewe kwa jumla zaidi. Lakini ukijaribu kurudi nyuma ile Simba ya misimu iliyopita, na kama ingepata nafasi hii, basi naona kabisa mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Lakini kocha Fadlu yeye amesema kwamba yuko tayari kabisa kwenda kutazama makundi hayo, na amejaribu kuwatazama opponent wake, asema kwamba ni timu nzuri, uwekezaji ni mzuri, na isitoshe Fadlu ametokea pale Morocco, alikuwa anaifundisha Raja Athletics ama Raja Casablanca, anaifahamu vizuri tu Berkane, na amesema kwamba moja kati ya vilabu bora kwelikweli pale nchini Morocco, naye pia RS Berkane yupo, anafanya vizuri sana, na kipindi yuko pale kocha msaidizi wameshawahi kukutana si chini mara 4 na mara 3, Casablanca wanaibuka kwa ushindi, na moja hiyo imetoa sare, kwa maana kwamba Berkane amekutana naye si chini ya mara 4 kwenye msimu na ile kombe lao na huku ligi kuu Tanzania, ligi kuu ya pale nchini Morocco, na amesema kwamba ni timu nzuri, lakini pia ni timu yenye mafanikio makubwa sana kwenye taji hili la kombe la shirikisho. Tunafahamu ni wapinzani wa aina gani, watakuwa gumu kiasi gani, lakini kwa sababu falsafa ile ya mpira pale nchini Morocco mimi naifahamu vizuri kweli kweli, kutokana na ile standard ambayo waliweza kuiandaa wao wenyewe. Kwa hiyo hayo ndio maneno ya kocha mkuu wa kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba Fadlu Davids akiweza kuzungumza hilo. Lakini pia uongozi Mo Dewji amesema kwamba mambo yataendelea kuwa mazuri zaidi na bonus zitaendelea kuwa nyingi kweli kweli kama Simba itaendelea kufanya vizuri kwenye taji hilo kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia ameweka ahadi nzito kweli kweli Mo Dewji amesema kwamba kama mambo yataendelea kuwa mazuri zaidi na Simba kufika fainali kombe hili la shirikisho barani Afrika, basi yeye ataendelea kuimarisha kikosi hiko kuwa imara zaidi. Lakini kwa taarifa zingine za chini zinaeleza kwamba baadhi ya sajili dirisha dogo, Simba wataendelea kufanya makubwa sana kwenye upande wa kusajili wachezaji waliokuwa bora zaidi, na zipo taarifa zikieleza Kinzubi ameshazungumza kwa mazungumzo ya awali kati ya yeye pamoja na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again. Kinzubi aliwasili hapa nchini Tanzania siku tatu zilizopita, Simba kipindi wapo kule nchini Dodoma kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini Kinzubi alifika nchini Tanzania Dar es Salaam kuzungumza na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again kuzungumza yapi hayo. Nadhani utakuwa unanielewa kipi ambacho kilichokuwa kinazungumzwa. Mambo ya Mpanzu yalikuwa hivi hivi, walijaribu kuzungumza naye kuzungumza naye kuzungumza naye na mpaka mambo yameendelea kuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo ni mambo yanaendelea kuwa mazuri, lakini pia Mo Dewji amesema kwamba kadri siku zinavyozidi kuongezeka na Simba ikifanya vizuri katika michuano hiyo shirikisho, basi yeye ataendelea kutengeneza ile falsafa bora na kuendelea kusajili wachezaji waliokuwa bora zaidi. Lakini ukirudi nyuma, kundi ambalo Simba wamepangiwa ni kundi ambalo ni zuri, ni kundi ambalo litakuwa na ushindani mkubwa kweli kweli. Yule ambaye atakayezichanga karata zake vizuri, basi nina imani ya kwamba bingwa wa taji hili la shirikisho barani Afrika anatokea kundi hili. Bingwa wa kombe hili la shirikisho barani Afrika anatoka kwenye kundi hili. Ukijaribu kuwatazama opponent wa klabu ya Simba, unaona kabisa bingwa anatoka kwenye kundi hili, kwa maana kwamba ni timu ambazo zimejiandaa vizuri kweli kweli, ukianzia kwa uwekezaji, ubora wa kikosi, ubora kwa wachezaji, naamini kabisa mambo yataenda kuwa mazuri zaidi kwenye kundi hili. Kwa hiyo ni swala tu la kusubiri na ni swala ambalo linahitaji mjadala mkubwa kweli kweli. Lakini plani na project ya klabu ya Simba walisema kwamba msimu huu wataendelea kukiunda kikosi chao, kikosi kitakachokuwa bora zaidi, kikosi ambacho kitakachoenda kufanya makubwa kweli kweli barani Afrika kwenye makombe mbalimbali barani Afrika, kombe la klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Kutokana na project yao, klabu ya Simba wamesema kwamba wao wataendelea kusajili wachezaji wenye umri mdogo kwa sababu wanahitaji kutekeleza ile mambo ya kuwekeza zaidi kwenye soka la vijana. Lakini ukijaribu kukitazama hicho kikosi baada ya kuanza kwa ligi, baada ya kuclick kwa haraka zaidi, na wana matumaini yamekuwa makubwa sana kwa upande wa mashabiki na klabu ya Simba. Amesema kwamba kama msimu huu ni kwa kuunda kikosi, basi sisi atakuwa na doubt yoyote. Lakini ligi kuu ilivyoanza na ubora wa kikosi, basi mashabiki wa Simba kama vile wameondoka kwenye ile moment ya kusema kwamba tunatengeneza kikosi. Washatamani kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara, wameshakuwa kutamani kuwa mabingwa wa kombe hili la shirikisho barani Afrika. Bingwa wa kombe hili shirikisho anatoka kwenye kundi hili: Zamalek, RS Berkane, Wekundu wa Msimbazi Simba na CD Luanda kutoka pale nchini Angola. Hilo ndio kundi ambalo linalowakilisha timu nne zenye mataifa makubwa barani Afrika. RS Berkane Morocco, Zamalek pale nchini Misri, Simba Sports Club nchini Tanzania na CD Luanda ni kutoka pale nchini Angola. Mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi, yule ambaye atakayezichanga karata zake vizuri kwenye kombe hili la shirikisho barani Afrika, basi mambo yataendelea kuwa mazuri zaidi. Afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, meneja wa mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali, naye pia ameweza kuzungumza na kusema kwamba tunafahamu opponent wetu ni wagumu kiasi gani, lakini kwa sababu mnyama mkali akiwa na winda huwa haogopi nani ambaye aliyekuwa mbele yake. Tunafahamu mashindano haya hayana udogo, mashindano yoyote ni makubwa ya CAF, lakini sisi kutokana na ile standard yetu ambayo tumeweza kuiandaa chini ya kocha Fadlu Davids, hakika kabisa tutaenda kupata kitu kizuri zaidi siku za mbeleni. Hayo ni maneno ya afisa habari Mawasiliano klabu Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally akizungumza hivyo, amesema kwamba tunafahamu opponent wao ni wagumu kiasi gani, lakini kile ambacho alichoweza kukiandaa kocha Fadlu katika uwanja wake wa mazoezi, basi hakika tutakuwa timu ya ushindani mkubwa kweli kweli. Ahmed amemaliza kwa kusema kwamba lolote linawezekana kwa kikosi hiki ambacho tulichokuwa nacho kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika haitakuwa swala la ajabu, itakuwa ni maandalizi yaliyokuwa bora zaidi, na tunafahamu kwa maandalizi yote tuliyofanya kwenye kikosi hiki na maandalizi ya kocha Fadlu katika uwanja wake wa mazoezi, hakika kabisa itakuwa ni timu nambari 1 yenye ushindani. Na ukumbuke ya kwamba katika dimba la Benjamin William Mkapa hakuna mtu anayetoka salama. Kwa hiyo michuano hii Simba kwa kufika tu mara 6 kwa michuano hii ya CAF, wao imewatengeneza exposure kubwa na confidence iliyokuwa juu zaidi kwenye shirikisho ama kwenye kombe hili la shirikisho barani.